Mpaka nchi leo iko na madeni trilioni 5. Tumekwama. Saa hizi ati anakuja kujaribu sisi, ati ametupangia maandamano. Ndio mimi niwaambia huyo jamaa nitamkalia ngumu, atashangaa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hakuna mtu ako na leseni ati ya kulete fujo, kupiganisha watu, kuendesha vita, kuharibu mali, kuharibu mali ya serikali, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya watu, ati kwa sababu anajitafutia yake ya tumbo yake na bibi yake na watoto wake. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Ndio nimewaambia mambo ya maandamano ya fujo, maandamano ya vita, maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo watatafuta nchi ya kufanyia, haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Sisi wote tunaaminiana na tulisema the same way we said we do not want impunity of the police in extrajudicial killing. We do not want impunity of any politician to cause mayhem, to cause chaos, to cause violence because they are chasing whatever it is they are chasing. Sisi tutakaa ngumu na tutahakikisha kwamba Kenya iko salama. Watu wa Kangari, mnakubalia mimi nikalia hawa watu ngumu jameni? Eh? Na mimi nataka niulize nyinyi, ati wanasema ati wanapanga wanataka kutufanyia vitisho ati tuwagawie serikali. Hii serikali si ni yenu mlitengeneza? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Murang'a. Nyinyi ni watu wa ajabu, kwa sababu hapa Murang'a huyu Ndindi Nyoro ndio chairman ya bunge ya budget. Yeye ndiye anapanga hii dunia yote vile pesa itafanyika. Huyu kijana huyu, eh? Huyu kijana, si mnaona huyu kijana ni mtu ya Kiandutu hapo. Sasa mtu ya Kiandutu, si mnaona vile Mungu anafanya maneno hapa Murang'a. Mumenipatia waziri ambaye anasimamia fedha yote ya Kenya, anaitwa Profesa Njuguna Ndung'u. Hapa hapa Murang'a mumenipatia chairman ambaye anakusanya ushuru yote Kenya, anaitwa Bwana Mwaura, anatoka hapa Kandara. Na nyinyi watu wa Murang'a, waziri wa maji ndio huyu yuko hapa. Kwa hivyo kama kuna watu shareholders wakubwa wa hii serikali ni watu wa Murang'a, na hiyo kazi ingine yote tutahakikisha kwamba inatimia. Watu wa Murang'a tumekubaliana, mnasema tupange ajira vijana hao wapate kazi, na tupange kilimo yenu, na tupange biashara yenu, na tupange hiyo dunia ingine yote. Hebu nione wale wanasema tupange Kenya iende mbele. Tuko pamoja? Bas, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia ya kazi, anaitwa nani? Haya, mnajua Riggy G? Riggy G ndio huyu deputy president wetu wa Kenya. Si awasalimie jameni? Haya, Riggy G, salimia watu wa
Mũrĩega rĩngĩ andũ aitũ, nyũmba itũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Nĩ mwona njamba itũ ĩno ĩtagwo Ruto, nĩ inyuĩ mwamĩthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Ma nĩ mwatwĩkire wega. Kwaria ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke mũno. Ithe mũtikũririkana mangĩraga buraini makanjĩkĩra Kenya. Rĩu aya manjĩkĩraga Kenya nĩo manangagĩra, kana tiguo? Niĩ ndoka kuga twĩna mũnene ũyũ wakwa atĩrĩrĩ, nĩ mwatwĩkire wega na kuma tondu nona no nemwo nĩ kwaria. Tunasemanga gũtirĩ thirikari ya mũgoma, nĩguo gũtirĩ thirikari yake, gũtirĩ thirikari yake. Rais, tunasema hakuna serikali ya kike. Sasa wewe kalia kiti tulikupatia, si ndio?
Tena rais, kuna mwimbaji hapa anaitwa John Njagi aliimba, ndio niambie hiyo watu wanacheza na wewe, akiuga mundu ta uyu ũngĩ amwĩtaga kĩ, mũndũ ta ũyũ ũngĩ amwĩtaga kĩ, nĩ maramenyire ũyũ nĩ mũndũrũme. Nginya rĩu Kalonzo kehingĩrĩte nyũmba, karauga atĩ nĩ kahingĩrĩtwo, nakĩo kĩmũndũ nĩ kĩrorire kĩrathiĩ Malindi, eh? Na mwarĩ angĩ mbarĩ ĩrĩa yatũhũraga ĩrathiĩ rũraya, na nĩkĩo mũnene augaga Kenya ĩno ĩngĩthũka ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Your Excellency, umetuambia hii Kenya ni yetu, tuichunge. Sasa wameona wameharibu kuchafua Kenya. Familia ya yule mtu mwenye project wameenda Dubai, wengine wameenda London. Huyu mzee akitendawili ametoroka, ameenda na familia yake Malindi. Siku 2 alikuwa amejificha hospitali, anasema awekwe maji ati ni mgonjwa. Madaktari wakamwambia wewe hapana mgonjwa, aenda nyumba. Huyu Kalonzo amekaa kwake nyumbani, amekataa kutoka. Anasema ati askari wanamzuia kusoka na hakuna mtu. Ameona watchman yake anazunguka hapo nje, anasema ni askari. Kwa sababu walikuwa wanafikiria hii ni ile serikali walikuwa wanachezea. Rais wetu, we want to assure you of our support from this region. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ tũkũrũgama nake. Na tungetaka kuambia polisi wetu, mkae imara. Tunajua mnatishwa, lakini wewe ujue huwezi tupa mawe kwa police station. Kama nyinyi hamwendi kwa barabara kuharibu mali ya watu, polisi watakaa police station. Lakini mkileta maneno, polisi wako tayari, kwa sababu wamefundishwa na wako na kazi yao na wako na sheria. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩ andũ aigana marauga tũrũgame na njamba ĩno ĩgwĩtwo William Ruto? Mũrĩ o kĩama kĩrĩa twaugire gĩtagwo atĩa? Harambee! Harambee! Kwa hivyo rais wetu, tunataka kukuambia wewe tembea Kenya na ujue hapa katika Murang'a, katika Mount Kenya, this is your bedroom, na hapa umelindwa. Wewe ufanyie Wakenya kazi na ukae imara kama rais ambaye tulichagua. Nĩ wega mũno andũ aitũ, Ngai amũrathime.
Haya, tukimaliza hapa ili nipatie hawa viongozi kutoka Ekombe hapo kwenda mpaka Kanyona, alafu Kinyona, alafu tukitoka hapo, nyinyi si mnajua barabara nyingi zilikwama. Sasa hizo barabara tumepanga sasa ndani ya budget. Waziri Murkomen yuko hapa around, atapanga hiyo mambo yote, na mnajua huyu Murkomen ni shemeji yenu, anatoka hapa chini, hapa chini, alafu atapanga. Wacha nimkaribishe gavana wetu wa hapa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata.
La kwanza nianze na kuambia rais, wewe ni mtu mungwana sana. Uliniambia tukuje hapa Murang'a tufanye kazi hii. Watu ya Kangari kutoka county government ziwe establish hawajawahi weka hata inchi moja ya lami. Leo county government ya Murang'a imefungua mradi ya Smart City, tumeweka lami katika Kangari town, imezunguka huko nyuma. Ni kweli ama ni uongo? Na si hapa tu, Your Excellency, pande ya Mathioya mahali inaitwa Kiriaini, kule Gakira pande ya Kangema, kule Kahatia pande ya Kiharu, Murang'a town, Kabati, Maragua town na pande ya Gatura. Hiyo mahali yote kwa major towns tuliamua tuweke Smart City program, tupatiane lami. La pili, leo tumezindua mradi ambao umekuwa ukiendelea for the last two terms wa kupatia 42,000 ECD children free uji, hawalipi shilingi hata moja. La pili, la tatu, Your Excellency, tumekuwa tukipatiana minimum guaranteed return kwa farmers wa cooperative zote za maziwa zile ziliingia katika mradi yetu. We are happy to announce, Your Excellency, Kangari is one of the best producers of milk, na tumekuwa tukimwapatia pesa every month, na leo tumewapatia truck ya kubeba maziwa ya watu wa Kangari. Si hapo ni pazuri? La nne, Your Excellency, hawa Kangari, Excellence, tutazifikisha 30,000 households zenye ziko na hiyo kadi. Tusaidie wa mahasla. Your Excellency, Murang'a supports you 100%. That's why we are doing these programs kusukuma wananchi wa Murang'a. Thank you so much. God bless you.
Wacha nimuite leader wa majority ya bunge letu la kitaifa, anaitwa Kimani Ichung'wah.
Asante Rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tano. Nĩyo njamba nĩyo ĩno ĩrĩa mwethurĩire, nĩyo marauga nĩ megwĩkĩra maandamano ĩno, nĩ amonia kanyoni wa ng'ethe, nĩ makageria rĩngĩ. Na nĩraigua kĩmũndũ gĩkiuga atĩ kĩna homa, ti homa, nĩ gwĩthugumĩra nĩ guoya. Nako karĩa kangĩ Kalonzo kamũrata gakwa kauga atĩ nĩ kahingĩre nyũmba na kĩndũ kĩroneka gwakĩo nja no tũnũgũ tũrarũga mĩtĩ-inĩ. Rĩu kĩrĩa kĩgirĩtie ume nyũmba atĩ nĩ tũnũgũ. Lakini tumewaambia rais, nilikuwa naambia hawa wangwana, wewe ndio rais wa tano wa Kenya, na hiyo hatuna tashwishi. Lakini wale walipanga ati watakufanyia maandamano ya siku 3, wamejua Wakenya hawana haja na maandamano. Wakenya wako na haja na maendeleo. Maendeleo kama leo yenye imekuleta hapa Kangari na Murang'a County. Na Mheshimiwa Rais, wakati ulisema hakuna maandamano, walidhani unacheza. Na ulisema sio maandamano wanapanga, ni fujo na vurugu. Leo Mheshimiwa Rais, tumepata habari huko Bondo wanavamia police station, wanavamia police station kama wamebeba bunduki za bandia na zingine bunduki halali, zisizo halali, lakini bunduki za ukweli. Your Excellency, tunakuuliza saidia na usupport polisi wetu wa deal na wakora wote. Wale wanajifanya ni maandamano ni wakora, polisi wa deal nao kama wakora. Huwezi enda maandamano uende kuvamia police station kama wewe sio mipango uko nayo ya kupindua serikali. Na ndio nilisema bila kuogopa, Mheshimiwa Rais, tulimheshimu rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta miaka 10, tukampea heshima na hadhi ya ofisi ya rais. Miaka 10 baada ya kustaafu hawezi kupea Wakenya amani, sababu hii mipango ya fujo, ya vurugu, ya kujaribu mapinduzi ya serikali ya wananchi wa Kenya ilikuwa ni mipango ya Uhuru Kenyatta na huyo puppet yake wa handshake. Na nakushukuru Rais, sababu umewaambia mchana hata waje usiku, mambo ya handshake hakuna. Kana andũ a Kangari mũkwenda handshake? Nĩ mũkũmĩenda? Atĩ rĩu twenderio guoya atĩ tũgeithie kĩmũndũ kũgĩe thayũ. Thayũ nĩ gwethwo gwethwo nĩ raia a Kenya arĩa mathurire thirikari ĩno, nĩguo kana tiguo? Mheshimiwa Rais, usilegeze kamba na ushikilie na usupport polisi wetu. Wale wanaokomesha polisi wetu eti wameumiza watu, mbona hata watu wetu, ndugu zetu wa media, wanaangazia mambo ambayo inafanyiwa kwa raia ambao pia wanaharibu amani na kupora mali ya watu, lakini hawaangazii polisi kama hawa wanavamiwa kwa police station. Jana pia Awasi walijaribu kuvamia police station, watu wasilete mchezo kwa Kangari niguo mauga njamba ĩno ĩmakinyĩre, yenda kũhihinya kĩrĩa ĩhihinye, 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 cienda gũtũrĩka itũrĩke.
Mzuri mnayofanya kudhibiti amani katika taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba mali ya wananchi, maisha ya wananchi, biashara ya wananchi inalindwa, kwa sababu hiyo ni kazi mmepatiwa na katiba ya Kenya, na hakuna mtu atatisha polisi wa Kenya wakati wanatekeleza wajibu wao wa kikatiba. Mimi kama rais nitasimama imara kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatimiza wajibu wao kulingana na vile katiba inavyosema, Walinde mali, walinde maisha, walinde biashara ya wananchi wote. And nobody is going to threaten our security men and women. We are going to make sure that we stand by them. They have acted professionally na wameonyesha ya kwamba wao wako na training ya kutosha. Bwana Munyoro, mbunge wetu wa hapa Kigumo, wapi nduru ya huyu mtu wa
Ngai nĩ mwega. Asante sana, Your Excellency. Wacha kwanza nikukaribishe hapa kwetu Kangari na Kigumo. Siku ile ulikuja hapa kuomba kura, tuliongea sana na ukaambia hawa watu nikienda bunge ni misbehave, utakuja hapa kunitoa. Na niko sure hujakuja hapa kunitoa. Sababu tulipokuwa hapa, hii barabara ilikuwa mashimo tupu, ile pesa kidogo tumepata tumetengeneza. Nasikia hujasikia ukirukaruka. Na watu wa Kangari, mgithe mutikenete. Ya pili, Your Excellency, tuko na soko hapa. Pale unaona wale wa hustler wamekaa juu. Hiyo soko imekwama kidogo, imebakisha kama milioni 196 million tumalize, sababu tuliambia mama mboga, na tunakushukuru ulipokuja hapa tuliwapatia pesa sababu wanakaa nje. Tutawamalizia hiyo soko, na najua ukiongea hii mambo tutamaliza. Nakumbuka nilikuongelesha siku ile hospitali yetu ya Kigumo ilikwama, ukatupatia milioni 90. Saa hii contractor ako on site, by September itakuwa imeisha. Na sababu umeambia governor utampatia pesa ya hospitali, pia huko tunahitaji equipment. Na niliongea na ministry wakasema wako na quote ya 300 million. Hiyo, Your Excellency, najua tu hiyo ni kusema hiyo pesa tulete tufungue hospitali, watu wetu wa Kigumo wasaidike. Githĩ tiguo? Tukitoka hapa tunaenda pale Ikobe kufungua hiyo barabara. Mnajua zile shida tumekuwa nazo na hizi barabara za Mau Mau. We have 107 kilometers ambazo zinaendelea and we are happy that you came here to do the same. Ingine nataka kuambia, tuko na askari na wanafanya kazi mzuri. Kabla mabadiliko pale headquarters, tulikuwa tumeitisha magari na hatujapata mpaka wa leo. Sababu saa ile tulikuja tena tuliambiwa tuanze hiyo maneno. Hapa tunahitaji magari matatu ya askari wetu ndio waweze kulinda hawa wananchi na wafanye kazi mzuri. Nikimalizia, sitaitisha barabara, lakini rais, kama ukienda hapa Makoboki, hii tumetoka Mairi, kutoka pale Makoboki unazunguka na unaweza tengeneza barabara hapo ikuje itokee hapa Polytechnic ni 6 kilometers. Sema kakitu watu wa Makoboki wapate njia ikuje. Kana tiguo andũ aitũ? Githĩ tiguo tũrenda? Asante sana, Mungu awabariki na tunashukuru rais kwa kuja hapa. Asante sana, piga makofi. Asante sana, Your Excellency. Na hospitali ya Kigumo. Asante. Thank you, thank you sir, thank you sir.
Niko na muungwana ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Mnamjua huyu jamaa?
Kangari oye! Hey, andũ a Kangari. Kaĩ mũtarĩ itherũ meni? Mũraiguire njamba nĩ ĩroka, mwauga no nginya mũke. Ndakĩmũrutĩra ngobia meni. Nĩ gĩtĩo gĩkĩ kĩnene ũguo. Njamba ĩno nĩ mũmĩendete? Nĩ inyuĩ mwamĩthurire? Rĩu mũmenye maũndũ nĩ maingĩ rĩ. Mwathurire njamba ĩno na kura ikĩiganĩra gĩkabu wega. Twathiĩ Nairobi twatara rĩ, o ũrĩa o ũrĩa rĩ, akiuga ta ngũrĩrai toci njethe kura ciakwa, atĩ nĩ ciora na ndiraciona. Tũkĩmũgũrĩra toci, twamũgũrĩra toci akiuga atĩrĩrĩ, ta njetherai sava ĩrĩa kura ciaigĩtwo. Tũkĩmũnengera cabi, aretha kura, aretha kura, aretha, aretha, araciaga. Aciaga arauga atĩrĩ, atĩ akwanjia maandamano, aranjia maandamano. Ndamwĩrĩte hau kabere atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ũyũ rĩ, ũyũ ndarerirwo na Cerelac, ũyũ ndarĩaga mũgate wa Blue Band. Ngĩmera inyuĩ mũtice, no ũyũ nĩ wa Murucik, na ũyũ nĩ wa Kamũkimo, na ũyũ nĩ wa Ngũnja Matũ. Matianjiguire, morĩte maracuria gũcuria. Ũmwe wao maraugire maandamano, andũ a Kenya maramera atĩrĩrĩ, tambei mũrehe ciana cianyu mũcige hau mbere.
Andũ a Kenya mamera rehei ciana cianyu cikare hau mbere rĩ, maigua ũrĩa ihiga rĩroka na speed. President Uhuru Kenyatta araingĩrire ndege rĩu arĩ kũrĩa London. Mũthuri ũrĩa ũngĩ wa kura kũiywo arĩ Mombatha mũkawa arauga ena homa agĩthambĩra. Kalonzo nake ehingĩrĩte gwake nyũmba arauga nĩ mũnyite. Andũ aya wacha niwaambie kwa ukweli na mchana, hawa watu wa maandamano tuliwaambia ya kwamba Kangari, Murang'a, sisi ni watoto ya Mau Mau, na tunatangaza hapa, na mimi nataka niseme rais akiwa hapa, ile maandamano walifanya last week kule Nairobi siku ya Wednesday, that is the last maandamano they are going to do in the Republic of Kenya. Na already wameona, unajua wameanza kusema oh, sijui nini, ati sijui nini, sijui kitu gani. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, ũguo marategerio nĩ mũthuri ũyũ na thigari rĩ, icio irarĩ ngeithi. Maroragia atĩrĩrĩ, ũraire atĩa, ũtindĩte atĩa mũnene? Wakorwo nĩ wanaume nĩ maumĩra rĩngĩ gũthũkangia mbeca cia kana biacara cia andũ a Kenya. Tunataka tuseme tukiwa Kangari Murang'a, there will be no more violence. There will be no more political thuggery. There will be no more blackmail. We have the president of Kenya and we elected him on the ballot. And there is only one route into route in Kenya, na hiyo ni route ya ballot. Na rais wetu amekalia kiti. Kwa wale wanalegalega, kama lazima waandamane, mtu anatoka hapo kwake, anarukaruka, anarukaruka, anarudi kwa nyumba. Kana mũrenda atĩa andũ aitũ? Lakini rais, pia wewe unaniangusha kidogo tu ukiwa rafiki yangu. Hawa watu, unaona hawa watoto ya Mau Mau, si wapee ruhusa hii watu ya maandamano wakuje hapa Kangari alafu tuwaonyeshe kitu. Rais, mimi nakuomba uwapee ruhusa, waambie maandamano wakuje hapa. Wajue hapa ni Mau Mau. Na hakuna kitu watafanya. Kana kũrĩ ũndũ magwĩka. Tũkũmateng'eria mainũke mathiĩ mathiĩte. Tondũ Kenya gũtirĩ mũndũ gũthũkia biashara ya mũndũ. Ya mwisho kabisa, rais wetu tunashukuru wewe umepunguza bei ya fertilizer. Mimi nikiwa pale budget umeweka pesa katika elimu. Na wewe umenieleza ile fertilizer hawa wakulima walilipa 3500 this season. Tukienda next season, wewe umesema hiyo fertilizer itakuwa 2500. Ni mraigua andũ aitũ? Na rais wetu najua unaangalia maneno ya majani chai, unaangalia maneno ya kahawa, unaangalia maneno ya milk na hii maneno ingine tunafanya hapa mashinani. Rais wetu tunakupenda, tunashukuru. Asanteni sana.
Haya, tuite mama wetu wa kaunti anaitwa Betty E.
Orera Himani.
Sawa.
Asanti sana, asanti sana Rais. Andũ a Kangari mũrĩega? Nĩ inyuĩ mwaheire kura, nĩ inyuĩ mwanduire maitũ wa county. Asanteni sana na Mungu awabariki. Rais, tuko na shida ya maji. Hii town haina maji na ilifanywa municipal. Nikuombe kwa heshima, tukimaliziwa tank ziko pale Mwarano, maji itaingia kwa hii town. Hatuna maji, tunachota kwa mto imekauka hapa. Nikimalizia Rais, juu ya masaa, the road from hapa ina connect through Kandara to Thika. Three quarter of the road is under Kenha. A quarter, that is part Githumu and Kangari, is under Kera. Maintenance ya hiyo barabara ya Kera imekuwa chini sana. Tunakuomba kwa heshima, juu watu wa barabara walisimama na wewe, madereva walisimama na wewe, na sisi ambao tunasafiri, tutengeneze hiyo barabara na tutakushukuru. Maliza soko na rais, we have seven police stations with no cars. Tunakuomba, si ati tuna wakora wengi sana, lakini hata tunaona gari ya polisi tunafurahia. Asante sana, karibu tena na tena, na hapa ni nyumbani, nitakupeleka nyumbani kunywa chai.
Haya, asante sana. Tuko na Mirara, mbunge wetu wa kaunti, MCA wetu, mpigeni makofi.
Asante sana president wetu. Napenda ni shukuru president kwa sababu ya kufika hapa Kangari. Wakati nilijua unaenda Murang'a, niliongea na watu wa Kangari na nikaongea na governor wetu, nikamwambia upitie hapa usalimie hii watu ya Kangari. Nimukenete? Nimukenete biũ? Ndĩrarĩte president yoke gũkũ na ngorwo nĩ ndagĩka 2 na rĩu tuona atũhete mathaa maigana. Nĩmũkenete? Thengio mũno. Njuge president wetu, sisi ni wakulima.
Hapa kwetu Kangari sisi ni wakulima wa majani chai, sisi ni wakulima wa maziwa na avocado. Mimi ningependa niombe hivi, maneno ya majani tunajua Deputy President wetu anayafanya vizuri. Mambo ya avocado, Mheshimiwa Rais, mimi ningependa, sisi kazi yetu ni kulima tu, tunalima kama county government through governor wetu anatupatia miche, tunafundisha hii watu wote kulima, farmers kulima, lakini sisi hatujui kutoka hapa soko ya nje inaendaga namna gani. Ningependa through the Ministry ya Trade utupangie vizuri tujue soko. Ya mwisho, tunashukuru sana hapa, mambo ya maziwa iko mzuri, na hapa iko marafiki yako wa hapa wa dairy. Hii dairy ya Kangari sisi tumejikakamua kabisa kama farmers, tumefika mpaka pahali tumefika kwa pasteurizer. Sasa hapo pengine tungependa value addition, na hii wananchi watafurahi. Asante sana, asante.
Asante sana. Hiyo mambo ya dairy Maragua. Hiyo dairy iko Maragua, tutaunganisha na hii ndio tufanye processing mahali pamoja. So nitatuma watu wa KCC wapange vizuri, ndio tupange hiyo maneno vile umesema. Tayari nimemwambia Kang'ata na Kang'ata ako hapa, si tumekubaliana mambo ya ile dairy imefungwa pale Maragua na hii na mahali ya kucollect another 3 4, alafu tupange hawa watu kuwe na processor hapa Murang'a. Si tumekubaliana, boss? Very good. Haya, niko na MCA mwingine anaitwa Liz. Mnajua huyu mrembo?
Thank you very, very much, Your Excellency. Nataka kukushukuru na kushukuru watu wa Kigumo kwa sababu mlitupatia kura. Kitu ile ninaomba kwa rais wetu, sisi tumetoka wodi ya Kinyona, na Kinyona hapo ndio maji imetolewa na tunnel ikapelekwa Nairobi. Na sisi, Your Excellency, watu wa Kinyona maji imetolewa huko imefika Nairobi na hatuna maji ya irrigation. So tunakuomba kwa heshima, kwa sababu tuko na CS wetu wa maji, atushughulikie maji yetu ya irrigation tupatiwe, na tutashukuru sana. Kitu ya mwisho, umetuelezea na umetuahidi utatusaidia na mambo ya fertilizer. Lakini hapa kwetu Kangari, Kinyona, watu wa juu, watu wa Gatanga, Saidi na Mugoiri wengi wanakuja hapa, lakini fertilizer wanaendea mbali huko Maragua, na hata ikikaribia ya mvua itaenda hapa kali, bado ni mbali. Tunaomba utupatie depot ya fertilizer hapa, ili hiyo bei ikipungua, tutakuwa na bei kidogo kwetu, tutalima, na hawa watu hawataki kitu ingine. Sisi tunataka fertilizer. Ikitukaribia vijana wetu, rais, na maji ikuwe ya kulima, tukuwe na kilimo, sisi tutakuwa sana. Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akusaidie.
Wewe tengeneza store hapa, wewe Kang'ata, mimi nitaleta fertilizer. Ndio, panga store hapa Kangari. Fertilizer. Haya, seneta wetu Bwana Nyotu.
Excellency, andũ a Kangari mũtigeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ nĩ Joe Nyutu. Asante sana Mheshimiwa Rais, twakushukuru kwa sababu ya yote uliotufanyia. Tunajua kwamba kuna umefanya vizuri kusema kwamba barabara ya kutoka hapa kuendekea Njabini itaisha. Kaundu karia kangĩ ingĩenda gũthaitha mũnene witũ tondũ nĩ agĩũkire. Rais, tafadhali, watu wetu wa matatu wanafinyiliwa sana, wanaambiwa kwamba ni lazima warudi shule wakafunzwe tena. Rais, na kuomba tafadhali, watu wetu wa matatu uwatetee, waendelee na kazi yao. Watu wa boda, ulisema kwamba watu wa boda utawaletea boda ambayo haitumii petroli. Rais, tafadhali wacha ije ili watu wetu wapate afueni. Rais, nipatie tu ruhusa nishtaki gavana Kang'ata wa Barua. Mimi naenda Nairobi kumtafutia pesa, na akija hapa hawaambii amejenga nursery school, amejenga barabara hapa, hasemi baba anayetafuta pesa ni nani. Na baba anayetafuta pesa ni mimi hapa Joe Nyutu. Kwa hivyo wewe Kang'ata wa Barua, nimekushtaki kwa rais. Wĩrage andũ aya nĩ niĩ ngwethagĩra tũindo tũrĩa ũthondekaga maũndũ natuo. Asante sana rais, na karibu tena na tena huku kwetu Murang'a. Thengio mũno, mũrathimwo mũkĩhoyagĩre Joe Nyutu.
Haya, niko na mama anaitwa Veronica Maina, yeye ni nominated senator kutoka hapa kwenu na alikuwa secretary general yetu ya chama.
Asante sana, Mheshimiwa Rais. Kwanza wacha nikushukuru sana kwa kufika Kangari tena. Huku ni kwako nyumbani, Rais, na ukifikiria mambo ya nyumbani unafikiria Uasin Gishu na unafikiria Murang'a. Hawa watu wote unaona hapa, Rais, ni wako 100%. Na juzi, Rais, hawa watu walikupigia kura 100%. Tunakushukuru kwa kukuja hapa leo kuleta miradi ya kufaidisha wakulima. Rais, labda hujaambiwa, mashamba ya Murang'a ni kidogo kidogo sana. Juzi, Rais, tulipitisha mswada kule Senate ya kusema agricultural extension officers warudishwe kwa county, warudishwe kwa ward, warudishwe mashinani. Tunakuomba, Rais, hiyo mswada uitilie nguvu na uiongeze fedha ndio wafike wasaidie hawa wananchi. Ya mwisho, Rais, jana usiku nilisoma constitution tena. Unajua kule kwa chama kazi yangu hawa hawakuniona sana, wananionea runinga, sababu nilikuwa naangalia constitution na mipango ya chama. Nikarudi kusoma constitution jana usiku, katiba, nikatafuta maneno ya handshake, nikatafuta kutoka article number 1 mpaka article ya mwisho ya hiyo constitution. Constitution ya Kenya haina kitu inaitwa handshake. Kwa hivyo kiti ukalie na usiogope. Hawa wananchi hawataki uogope. Karibu sana, Rais, na huku ni kwenu, ufikie kule kwetu nyumbani. Asante sana.
Andũ a Kangarĩ mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũtikĩgeithania ũguo. Nĩ muona ndĩracokire mũciĩ. Tugaga atĩrĩ, ndingĩthũra ũnjokerere. Ehe, ũkahutie niĩ Wanjirũ. Nĩguo mwoiga, nĩguo mwanjĩra. Niĩ nĩ mũramenya ndageririe kwambatia mũthee kĩrĩma, tũgĩcoka tũkĩharũrũka na mũharũrũkĩre ũngĩ mũnene mũno nĩguo na ngiuga asiyekubali kushindwa. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nyite njamba ĩno tũrute wĩra hamwe? Nyonia ikara nĩ mwahe rũtha andũ a gwitũ Kangarĩ. Your Excellency, this is my home. I was born and brought up here. Hiyo soko Munyoro amesema maneno yake umalize, kwa sababu hapo ndio nilikuwa nanunuliwa sadaka. Na mimi nikiwa mtoto mdogo imekuwa soko yangu mpaka wa saa hii. Kwangu tukipita hapa tuende kwetu ni pale hivi, unaweza enda tukunywe chai after this, Your Excellency, kwa sababu hapa ni nyumbani. Hawa watu nawapenda sana, walinichenga kidogo, nikajaribu, wakaniambia sasa, wameniambia nirudi nyumbani, Your Excellency, na kwa hivyo nimeshukuru sana. Na ya mwisho, Your Excellency, sisi tulilelewa na majani chai. And I want to thank His Excellency Rigathi kwa sababu ameanza hiyo maneno ya majani. Sisi tulilipiwa shule na ile kitu ilikuwa inaitwa bonus. Nĩ mũkwenda bonus yongererwo? Mũgĩe na mbeca mũhuko. Wanataka hiyo bonus tu ende juu kidogo, value addition. Your Excellency, if we are able to add machines zile zinatengeneza purple tea kwa factory zetu hapa Kigumo we have 3, in Murang'a County we have 10. Hao watu watakuwa wadosi, next time wakikuja hata wewe ndio watakuwa wakikubaia chai. Mungu awabariki sana. Nĩ ndĩmwendete andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime. Asante.
Katanga anaitwa Wakili Mureu awasalimie.
Kare mũrĩega? Ndĩmwamũkĩra ngeithi cia andũ a Gatanga. Asanti sana. Your Excellency, yangu ni mawili peke yake. Na njuge nĩ wathurira kura nyingĩ mũno gũkũ. Na ũhoro wa maandamano marĩa tũrenda nĩ kwandamana tũrore ũhoro wa macani, tũrore ũhoro wa kahũa, ũhoro wa avocado, anake aitũ, Your Excellency, wapate ajira. Hiyo ndio maandamano ambayo tunataka. Nataka kuambia kwamba, Your Excellency, Murang'a tumeilinda vizuri. Hapa Murang'a Motown hakuna maandamano. Kana mko na maandamano? Nĩ mũkwenda? Ya pili, Your Excellency, Nikisoma Penal Code section 40 inasema anybody who dares to overthrow a duly lawfully elected government is guilty of treason and the penalty is death. Your Excellency, wewe sio umeandika hiyo, umeikuta hapo. Hii maandamano yote inataka kukuondoa, hakuna kitu ingine. Ya mwisho, mambo ya maji. Kama wakili wako wa chama ya UDA, maji yetu hapa Murang'a tuko na water deficient despite the fact that maji yote inatoka hapa kwetu Murang'a. Kangari hakuna maji, Kigumo hakuna maji, Kandara hakuna maji. Your Excellency, shida ni moja. Historical injustice imekuja kwa sababu hii Athi Water Company ambayo inatakiwa iangalie mambo ya maji hapa, wale ambao wanateuliwa kama madirekta wanatoka pahali kwingine. Section 66 of Water Act imesema directors na machairman wa Athi Water wote watoke kitu inaitwa water basin. The water basin ni Murang'a na Kiambu. Na kuomba kwa heshima, hiyo bodi ambayo tumeletewa watu kutoka wengine kutoka Nyanza, wengine kutoka Western, wengine kutoka Eastern, ambao hata hawajui Ndakaini Dam iko wapi. Tafadhali Your Excellency, angalia, kwa sababu tuko na mpango kama serikali ya Kenya Kwanza to make sure tumejenga 100 dams within the next 5 years. Na ya mwisho, Your Excellency, Ndakaini Dam iko Gatanga constituency. Ile maji unakunywa pale State House imetoka Ndakaini. Ile maji Riggy G anakunywa pale Karen inatoka Ndakaini. Na kuomba kwa heshima kubwa, ukipanga hii mambo yote ya Athi Water, tafadhali patia vijana wa Gatanga chairman ya Athi Water. Asante sana Your Excellency, na karibu tena.
Haya, niko na Mary wa Maua hapo.
Watu wa Kangari, hamjambo? Hamjambo tena. Haya, mnakumbuka mimi ni mtoto wenu Kigumo kutoka pale Kahubu, lakini nikaolewa na nikakuwa wa Maragwa, si ndio? Your Excellency, unaona tukishika hii maiki ni kama hatutaki kuachilia. Ni venye tunakupenda na hiyo upendo ni ile tu unapendwa na hawa watu wetu. Nikushukuru kwa kurudi hapa Kangari. Mnakumbuka tulikuja hapa tukiwa na yeye tukaomba kura mkatupea. Na kwa hivyo Your Excellency, hawa watu walikuwa wanakutamani wakuone na waone umekaa aje kutoka ile wakati ulikuwa president. Si mumeona jamani, ile ile tu. Ule ule tu William Samoei Ruto. Na si Rigathi Gachagua mumemuona? Yule yule tu mtoto wa Mau Mau. Na si munaona ile kazi amepatiwa na William anaifanya. Lakini maneno ya kapombe bado tunaendelea kukunywa. Unajua hiyo ni kazi moja amepatiwa. Tusikunywe ndio transformer isikose moto. Si ndio hiyo? Ndio hiyo, na tuwezane na maneno ya fertilizer tukipewa juu tutawezana na production kama hatujakunywa kitu. Your Excellency, thank you so much kwa ile kazi umetusaidia kwa maneno ya maji. Thank you, thank you, thank you.
Muungwana anaitwa Bwana Karopia.
Asante sana Your Excellency. Kwanza ni kukushukuru sana kwa sababu budget ambayo tumepitisha uliweka bilioni 3 zitengeneze soko zetu. Kitu ya pili, andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega? Nĩ inyuĩ mwacagũrire Ruto mũkĩendaga? Bas, ithuĩ tũrera Raila amenye ithuĩ tũtirĩ na mwana mũgongo. Nĩguo akiendelea na maandamano yake, sisi sasa hatakuwa nashikana na polisi. Sasa sisi wananchi ni sisi tutamuendea. Mwĩ tayari kũmũgĩra? Mwĩ tayari kũmũgĩra? Na tondũ ndaigua Icũng'wa akiuga haha nĩ ekũhihinywo, no amĩa Moi nĩ amũhihinyire ĩmwe, ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte nĩ ithuĩ tũkũmũhihinya. Kwa hivyo rais, nikitranslate nimesema wewe haununui uoga, na wewe kama rais wetu ambaye tunapenda, wewe hata haujui bei ya uoga. Kwa hivyo rais, shikilia kiti, shikilia kisu ambayo ulipewa. Sisi tuko nyuma yako na tuko tayari kufanya kazi na wewe. Asante rais.
Niko na MC anaitwa Boni,